Binafsi ninaomba ombi langu rasmi kwa Engineer Hersi Said. Inawezekana sijawahi kuomba ombi lolote kubwa, lakini kwa Engineer Said nadhani hili ni ombi. Sijatumwa na Miambo na ndugu zake, ila nimetumwa na uzalendo wangu wa kuipenda Tanzania na kuona kipaji kikubwa cha kijana Hussein Miambo. Na kuomba Engineer Hersi Said kwa dhati kabisa, huyu kijana mpeni nafasi aende kwa mkopo. Aende kwa mkopo, baadaye mje mumvune akiwa tayari yuko perfect. Mpelekeni hata timu zingine, ambazo ziko nje ambazo atatumika, atakuza uwezo wake na kutumika vizuri ndani ya Yanga. Najua mtamweka benchi, atasugua benchi, mtaua kipaji chake, mazoezi hayatamsaidia zaidi, mtaenda kuua kipaji chake. Wakati wanaongeza wachezaji wengine wengi, Miambo wamtoe kwa mkopo kwenye timu zingine.
Ndio. E bwana, ujambo mtazamaji wa Like Media, karibu katika michezo. Tunazungumza michezo hapa. Mi naitwa Fred Roy Kiswaga, niko na mzee wa Black and White Lugano Israel. Kubwa tunaenda kulitazama leo ni Suleiman Mwalimu Gomez ambaye ametoka kutambulishwa hivi karibuni na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kama moja kati ya washambuliaji. Lakini kubwa ambalo tunaliuliza leo ni kwamba wingi wa mastrika ambao wamejaa pale Dar es Salaam Young Africans, kwamba yupo Peter Shalulile, yuko Clement Mzize, yuko Ibrahim Toure, vile vile yuko Hussein Miambo na wamemshusha Suleiman Mwalimu. Wingi wa hawa mastrika, nani ataenda kuanza, nani ambaye atasubiri? Niko na Lugano Israel anaenda kukuchambulia. Lugano, bwana, mambo vipi?
Yes. Mungu ni mwema, Uzima ni mwingi mpaka unamwagika.
Uko vizuri? Au sio?
Uhai ambao ametupa Mungu lazima tumpe utukufu.
Kabisa. Bwana, huu wingi wa mastrika pale Dar es Salaam Young Africans umekaaje? Umekaaje? Maana tulitegemea Yanga labda wangesajili katika nafasi nyingine, lakini naona wanatupa bunduki bunduki pale za mastrika pale. Hili kwako limekaaje wewe kama mchambuzi wa mpira, mtu ambaye unaufahamu mpira?
Usajili wa Selemani Mwalimu ni wa kisiasa, hauna mantiki na faida kwa Young Africans kwenye eneo la ushambuliaji.
Ndio, Ndio.
Sijamaanisha kwamba Selemani Mwalimu atashindwa kufanya vizuri au kuisaidia Yanga. Namaanisha kwamba yani wamemsajili kuwakomoa Simba. Usajili huo ni wa kukomoa Simba.
Kukomoana.
Ni kwa sababu ni tabia hizo za vilabu vikubwa. Yanga na Simba sio tukio la kwanza, matukio mengi Yanga ameumizwa sana na Simba na Simba sasa hivi nao wameumizwa na Yanga. Ni tukio ambayo yanaendelea. Swala ambalo umeuliza kuhusiana na Selemani Mwalimu kwenda kwa maana ya Yanga kufanya usajili wa washambuliaji wengi Peter Shalulile, Abrahama Ibrahima Toure, Hussein Mihambo na Clement Mzize ambaye ni majeruhi atarudi baadaye, takribani watano, si ndio?
Ibrahim Toure. Hussein Mihambo. Clement Mzize.
Young Africans huo usajili wa nini, ndio maana nasema haukuwa na nini, haukuwa na mantiki yoyote ya kimchezo. Ingawa ataenda kuwasaidia kwa sababu kuna majeraha na vitu kama hivyo, ila kitu ambacho ndio kifanya Yanga ni kwenda kuwaua baadhi ya wachezaji, yani kuua talent za wachezaji. Kuna wachezaji ambao watapata nafasi, mfano Peter Shalulile inawezekana akapata nafasi kama atakuwa fiti, umeelewa? Atakuwa ni kipaumbele kwa ile profile ambayo ameiweka, atalazimika mpaka acheze, vitu viende vizuri, si umeelewa?
Ndio.
Kwa Peter Shalulile atakuwa chaguo la kwanza, lakini pia atakuwa chaguo la kwanza kutokana na mpinzani anachezaji, kama atahitaji huduma yake kutokana na jinsi anavyocheza, kwa sababu yule ni fox in the box, yaani ni mtu ambaye hana vitu vingi sana nje ya box, kwamba link up kubwa ya timu no, lakini ukimwangalia Ibrahima Toure, Toure, okay.
Ndio. Ibrahim Toure. Ibrahim Toure.
Sheikh Ibrahim Toure, yeye ukiangalia na uwezo sana wa kulinki na timu kuingia ndani, kucheza na timu kama sehemu ya mshambuliaji ambaye pia ni kiungo, umeelewa? Ana link na timu. Ukija kwa Selemani pia ana kariba hiyo kwa wana watu aina hiyo mbili katika eneo moja. Ukiangalia itategemea nani ambaye amekliki mapema. Kama Selemani Mwalimu akapewa nafasi akafunga, bado hitaji lake litakuwa kubwa kwake. Wakipewa wengine wakindebwela debwela wao itakuwa hivyo, lakini lazima kuna watu wafe. Kitu ambacho nina yani kuna baadhi ya watu ambao nazungumzia kufa, maanake nazungumzia kuna watu lazima wafe, yani kuua vipaji vyao. Namaanisha kufa kwa vipaji, sio kufa mtu mwenyewe. Kwa kuua vipaji kunatokana na kurundika pia wachezaji aina moja kwenye eneo moja.
Moja, ndio.
Kuna ile anasema kubalance kikosi, kikosi ambacho kiko balance, timu imebalance, lazima uwe na madaraja ya wachezaji Lakini kariba tofauti ya wachezaji. Ukiwa na wachezaji wa kariba moja sehemu moja, maana yake hiyo sehemu enda kuifanya dormant. Umeelewa? Kwa option labda kama ni sehemu ya beki, kuna beki ambaye au beki wa kulia ambaye ana overlap sana, ana uwezo pia na underlap, manake ana option, lakini pia unakuwa na beki ambaye ni wanasema ni full back oriented ambaye yeye ulinzi yani 100%, kwa sababu kuna mechi ambazo zinahitaji mtu aina hiyo, kwa unakuwa umebalance team kwamba nahitaji, kuna timu nitahitaji tu mtu ambaye anasogea sana mbele na ana uwezo wa kusaidia mashambulizi ya kasi, lakini kuna mchezaji ambaye timu kama inashambulia ukimweka yeye eneo lake linakuwa salama, ni mkabaji mzuri, vyote unakuwa umebalance timu. Wakati unapohitaji unamtumia, ukiweka aina moja, maana yake kikosi chako kinakuwa kija balance. Kwa Young Africans mtu ambaye wanaenda kumuua moja kwa moja ni Mihambo, Hussein Mihambo. Wanaenda kumuua au wanaenda kuua kipaji chake. Umeelewa? Wanaua uwezo wake wa kutumika. Kama Engineer Said atakuwa na nia nzuri kabisa kwa kipaji cha Hussein Mihambo, mimi binafsi namuona ni Samatta mpya yule ambaye kama kipawa platform nzuri ya kutumika vizuri, timu ambayo anapewa nafasi ya kucheza mara kwa mara, basi yule pale mwisho wa msimu ni anaweza kana Yanga akaenda kumvuna akiwa mchezaji mkubwa au akamuuza sehemu kubwa zaidi akapata pesa kubwa. Sasa kumweka Mihambo, Peter Shalulile, Mwalimu, kuna Sheikh Toure, kuna Mzize ni kwenda kumfanyia ukatili Mihambo. Kwa hiyo mimi natamani kuona kama hekima itamjaa Engineer Said na timu nzima Young Africans kukijali kipaji cha Hussein Mihambo kwa nafasi aliyokuwa nayo, wamtoe kwa mkopo. Uzuri wa ukubwa wa Yanga uliokuwa nao waweza kumtoa kwa mkopo hata kwenye timu kubwa. Mfano unaweza kumtoa hata timu za Kenya, timu kubwa Gor Mahia ukampeleka kijana, sababu Yanga kama umeona ni mchezaji mzuri, mkimpeleka kule kule atampa nafasi ya kutumika, mpelekeni kwa mkopo. Mpelekeni hata mimi nadhani kwa uwezo aliokuwa nao Mihambo, wakimfuatilia hata TP Mazembe anamchukua, ana sura kabisa ya uwezo wa kutumia kama alivyotumika Mbwana Samatta. Wanaweza kumchukua Yanga, anampeleka kwa mkopo, baadaye anaenda kumvuna. Umeelewa? Yanga wana ushawishi mkubwa kwenye timu nyingi ya Afrika hapa, wakampeleka Mihambo akatumika kwa mkopo. Lakini wakimwacha abakie pale Jangwani, wanaenda kuua kipaji cha Hussein Mihambo. Engineer Said kama kijana, nishai kuzungumza kwa baadhi ya wachezaji ambao mwisho wa siku kaja kutokea haya haya. Bahati mbaya sana mimi nikizungumza yakitokea, kuna watu watakuja kunikumbusha, jamani, ulishai kusema. Naambia mimi nishasema ndio. Ya Mzize mimi nilizungumza kwamba Mzize, jamani, muuzeni kama nafasi ya kumuuza imeshatokea kwa hela hiyo, muuzeni, maisha yanabadilika. Unaweza kupata majeraha, kutokea chochote kwa mchezaji, mpeni nafasi. Angalia kilichotokea kwa Mzize. Mzize kutoka kipindi kile Yanga angekuwa amemuuza Mzize, majeraha angepatia sehemu nyingine, pesa angeipata kubwa, maisha angekuwa yanaendelea. Angalia kilichotokea. Sasa inakuja kwa Mihambo. Mimi binafsi ninaomba ombi langu rasmi kwa Engineer Hersi Said. Inawezekana sijawahi kuomba ombi lolote kubwa, lakini kwa Engineer Said nadhani hili ni ombi. Sijatumwa na Mihambo na ndugu zake, ila nimetumwa na uzalendo wangu wa kuipenda Tanzania na kuona kipaji kikubwa cha kijana Hussein Mihambo. Na kuomba Engineer Hersi Said kwa dhati kabisa, huyu kijana mpeni nafasi aende kwa mkopo. Aende kwa mkopo, baadaye mje mumvune akiwa tayari yuko perfect. Mpelekeni hata timu zingine, hata timu zingine ambazo ziko nje ambazo atatumika, atakuza uwezo wake na kutumika vizuri ndani ya Yanga. Najua mtamweka benchi, atasugua benchi, mtaua kipaji chake, mazoezi hayatamsaidia zaidi, mtaenda kuua kipaji chake. Wakati wanaongeza wachezaji wengine wengi, Mihambo wamtoe kwa mkopo kwenye timu zingine.
Ndio. Sawa sawa.
Tumeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Ili kubalance kikosi Kipaji chake.
Kipaji chake. Sawa sawa. Nadhani Lugano umeliweka vizuri sana, lakini kuna point moja ambayo umezungumzia hapo kwamba hivi vilabu vina tabia ya kukomoana. Unadhani kwa mpira wetu wa Tanzania na mpira kwa ulimwengu mzima, hii ni afya kwenye mpira?
Okay, ni afya. Yaani sometime unajua unaona mfano Marekani anaenda kulipua vinu vya nchi fulani labda Russia. Kwa nini analipua vya vinu? Unapunguzwa nguvu. Kwa Simba kuondolewa kwa Sulemani Mwalimu anapunguzwa nguvu. Yaani ile ni mbinu tu ya kivita, mbinu ya kutaka wewe ukubwa uwe mrefu
na ndio tunakuja kwenye ile maneno vita akili.
Vita akili. Yaani ukitaka kumshinda adui yako, mpunguze nguvu. Umeelewa? Na ndivyo mbinu ambao siku zote Marekani wanazitumia. Wanaenda kupunguza, wanaweza kupunguza viongozi wako wale wa maamuzi, wanaenda kupunguza vinu vyako, wanaenda kupunguza si nini, afu baadaye wanakuletea bidhaa zao, itabidi uzitumie na yale wanayotamani kuyafanya. Kwa hiyo ni mbinu ambayo imetumika kwa namna moja nyingine ili wao wapate pesa. Na kukumbusha hapo hapo kwa dimba la New Amaan Complex pale Zanzibar, Selemani Mwalimu aliwafunga Yanga. Unafikiri Yanga wanamuonaje Selemani Mwalimu? Threat kwao. Kwa ili upunguze ugumu, mchukue adui yako mteke. Hata kwenye siasa si unaona, unaweza ukamkamata ule mpinzani mwenye nguvu yule, unamweka hapa kwanza, unamshawishi anakuja huko anajiunga na chama chako, tayari kule nguvu imeshaisha. Umeelewa? Au muhamishe yule mpinzani, muhamishe kwenye eneo lake lile ambalo na nguvu, mpe eneo lingine, tayari ushashinda. Unakumbuka nguvu aliyokuwa nayo nani, Lyatonga, Agustino Lyatonga Mrema, miaka hiyo ukihadithiwa kuhusiana na Lyatonga na lakini baadaye ilikuwaje? Kuna namna ambavyo ujanja ujanja ulifanyika, nguvu ilitumika, unapunguza nguvu, maisha yanaendelea.
Yanaendelea.
So far so good. Yanga wako kwenye njia sahihi, lakini ule ni umafia kama umafia mwingine ambao Yanga ameufanya, ule ni umafia mkubwa sana.
Bwana mtazamaji wa Like Media, umemsikia mzee wa Black and White Lugano Israel akielezea swala zima la Suleiman Mwalimu, jinsi ambavyo Simba wapi walichemka na Yanga wapi walifanikiwa kuweza kumpata mchezaji huyu. Endelea kukaa na sisi Like Media, utaendelea kupata mastori yaliyoshiba kabisa katika swala zima la michezo. Tukutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu.